Litukuzwe jina lako Bwana Mungu wa Israeli, muumba mbingu na nchi, mfalme wa milele, wewe uliyekuwepo, wewe uliopo, utakayekuwepo. Asante kwa msamaha, asante kwa uzima wa milele. Umetupa nyakati na majira za kuingia katika uwepo wako na kuweza kukaa katika uwepo wako ndani ya wiki hii, wiki ambayo Mungu umeiweka kwetu ya baraka, ili tufurahie nyakati zako. Ni siku zetu ambazo Mungu umetubarikia. Katika jina la Yesu tuseme amen. Saidia kumwangalia jirani yako, mwambie shalom. Haleluya. Wana watakatifu sema amen. Walioitwa na kutakaswa kwa damu yake Yesu waseme amen. Wale wenye uhakika ya kwamba majina yao yako katika kitabu cha uzima wa milele wapige kelele waseme amen. Haleluya. Wangapi wana amani jioni ya leo? Okay. Nizione basi sura zenye raha. Mbona unakaa kama unadaiwa? Muulize jirani, unadaiwa na nani? Mwambie anayekudai hata kufuata fata. Haleluya. Kwenye nyakati tunazoishi za mwezi huu wa sita wa Kiyahudi na kukaribia mwaka mpya wa Kiyahudi, maana mwezi wa sita unatuingiza mwaka mpya, na mwaka mpya ni wiki ijayo tarehe 23. Bwana asifiwe. Mwaka mpya wa Kiyahudi, sio mwaka mpya wa Warumi. Au niseme mwaka mpya wa Biblia. Wakristo mna mwaka mpya wa Biblia? Hamujui eh? Ni kweli hatujui eh? Geukia jirani yako mwambie unajuaga mwaka mpya wa Biblia? Hatujawahi kufikiria. Ya Biblia, si unajua Biblia inatoka kwa Wayahudi? Au kitabu unachokisoma Biblia, waandishi waliomo ndani kule kuanzia kitabu cha Mwanzo ni Wayahudi mpaka Ufunuo wa Yohana. Sawa eh? Sema amina amina. Mambo yaliyoandikwa humo ndani yameandikwa yanayomhusu Mungu aliyeumba mbingu na nchi, aliyejifunua kwa hao Wayahudi au Waisraeli hao. Amen. Sema amen amina.
Wakati mwingine Mungu anaposema na wana wa Israeli jambo, Waisraeli walipokuwa wakisikia wanaandika. Ndio maana tumeyapata haya mambo kwenye maandishi ili atusaidie katika nyakati tunazoziishi na tuweze kumfahamu Mungu huyu, nasi tukapata zile rehema na baraka zake. Amen. Kwa hiyo tuko kwenye majira ya Kiebrania, ya Kiyahudi. Unaweza ukakosa kuelewa haya majira kwa sababu tulibeba kalenda nyingine, na kupitia kalenda hizi tulizozibeba tukatembea nazo za Januari, Februari, March, tunaweza tukakosa kujua kalenda za kibiblia zinatoa mwanga gani au picha gani ya kiunabii. Kwa hiyo sio vibaya ukipata wakati mwingine na wewe mwenyewe kujifunza. Amen. Kwa sababu kwenye eneo la kujifunza mambo haya, maana vitu hivi vyatokana na wale waliotupa. Amen. Yule Mungu ambaye tumemjua kupitia wao, na kupitia wao tumempata Kristo. Sema amen. Na kupitia Kristo tumepata msamaha wa dhambi, tumepata kufanyika wana wa Mungu, tumepata kufanyika warithi wa ufalme na watakatifu. Sema amen. Amen. Sema amen. Niko kupitia wao. Hata yeye mwenyewe Yesu aliwaambia wale wale wanafunzi wake ambao ni Wayahudi tu. Aliwaambia Wayahudi tu, wale Wayahudi, akamwambia nendeni ulimwenguni mote mkayafanye mataifa yote kwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo bado Wayahudi walikuwa na wajibu wa kutusaidia kumjua Mungu kupitia Yesu. Sema amen, amen. Sasa tumempata Yesu, tumepata wokovu na zile baraka ambazo Waisraeli walizopewa na yale matumaini waliokuwa nayo. Kwa mfano Waisraeli, elimu yao ya uelewa wa mambo ya rohoni ni tofauti na sisi leo Wakristo katika uelewa wa mambo ya rohoni. Eneo la Wayahudi katika maana eneo la rohoni, wao wanaamini katika mambo haya. Amen. Mungu yuko upande wetu. Tunaona hiyo lugha eh? Alafu tumetokana na Mungu. Tumezaliwa na yeye. Sisi ni mali yake. Sisi ni wanaye. Unaona hiyo elimu yao walionayo eh? Yaani vichwa vyao hawahisi kuna jehanamu kwa ajili yao. Hii ndio ajabu sana. Hawahisi kuna mtu anaweza shindana nao akawashinda, kwa sababu anajua Mungu yuko upande wetu. Na ukiwaangalia kweli hawa jamaa sio wa kawaida. Uelewa huo mdogo unaweza ukatushinda sisi wa Kristo ambao saa nyingine hata hatujui tuombe vipi. Uelewa wao. Wakati juzi Netanyahu anawaambia viongozi wa Marekani, hizi simu zenu za mkononi hizi, mjue kila mmoja alishika hizo simu ameshika kipande cha nchi ya Israeli. Yaani humu ndani kuna taifa la Israeli mmelishika, mnatembea nalo. Kwa hiyo tukitaka tukujue unaishi wapi, tutakujua. Tukupate wapi tunaweza. Akimaanisha kwamba hata kama umechukua simu yako ya Samsung, Tecno, bado huyo Mchina yeye kazi yake ni kwenda kuunganisha, lakini hajui hiyo technology. Amen. Ndio wote hapa tunategemea simu hizi tuweze kutuma mawasiliano kwa kuongea au kwa message au kwa picha. Si ni sawa? Au kwa video. Ile kitu inayosafirisha, inapeleka taarifa, inakuja, ile ni siri. Ile ni siri. Haitolewi. Kwa hiyo Wayahudi ndio wanaitengeneza hiyo siri, wanaambia Mchina unganisha hivi, andika Tecno, uza na wewe upate faida. Hello? Mwangalie jirani yako, mwambie kuna watu wanakuangalia hata saa hii. Ndio maana Waisraeli wanaweza wakawatafuta viongozi wa magaidi wanaofanya vita na wao.
Wakajua wako hapa, wako pale, kama walivyofanya vile Lebanon. Walikuwa na zile walk talk kama za polisi, hello, over. Zile simu zao za mkononi zile, sijui zinaitwaje kwa Kiswahili, zinaitwaje? Walk talk, sijui. Yaani polisi wanatembea na simu moja hivi. Bwana Yesu asifiwe. Waisraeli wakalipua, yaani simu zinalipuka zinakuwa bomu na watu hawajui. Na wamezinunua kutoka nchi nyingine, si Malaysia, kiwanda cha Malaysia huko, lakini teknoloji ile ya tuko hapa over ni Mwisraeli. Yaani teknoloji ya kusafirisha sauti hewani. Bwana asifiwe. Ni kuna mtu tu amekaa mahali, sijui aliota ndoto, sijui aliona maono, sijui alitokewa na malaika akafundishwa. Hebu fikiria, unaotaka ndoto gani? Muulize jirani yako, unaotaka ndoto gani? Amekwambia anaotaka. Kuna watu wakikwambia ndoto zao hapa, unaweza usilale usingizi hata wewe. Ziko ndoto zingine. Mungu wewe. Mwangalie jirani yako, mwambie unakimbizwaga usiku. Sasa Waisraeli hawautaki hizo kwa sababu kuna elimu anayo. Tunaelewana eh? Hawaoti hayo maisha. Wanaota kitu kesho asubuhi anaenda kukitengeneza ambacho dunia nzima hawana. Tunaenda sawa? Sema amen, amen. Hebu sema ninaye Yesu ambaye kwa damu yake aliyomwaga ameniunganisha na baraka Waisraeli walizonazo. Kwenye eneo la kiroho sina hofu, maana naishi pamoja na Kristo na kutawala pamoja naye. Amen. Sema tena, katika eneo la maisha ya mwili nimekombolewa, nimewekwa huru kutoka mbali na laana na magonjwa na umasikini na kutokujielewa. Amen. Haleluya. Unajua kuna watu wengine wanajielewaje? Mimi ni mke wa mtu, mimi ni mama wa watoto, mimi sina kazi. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu nimeolewa. Yaani ukiandika historia yako uko pale. Nje ya hilo sanduku unazalisha nini? Huna. Unapelekea watu wengine faida gani nje ya hilo? Mimi ni mke, mimi ni baba. Amen. Mwangalie mwenzako, muulize umeendaka shule? Ulienda kufundishwa kuwa nani? Muulize umefundishwa kuwa nani? Muulize jirani yako, ulifundishwa kwenda kuajiriwa? Maana kila mwanafunzi wa Kitanzania akikiwaza kitu anachofanya kusoma, anatamani amalize chuo apate nini? Na maombi ya Wakristo zaidi wakimaliza shule, niombe mtumishi nipate ajira. Sasa uone kama wewe umeshaingia mahali ambapo ni mtumwa. Halo? Kwa nini usiwaze hata ningefuga kuku? Unawaza kupewa mshahara wa shilingi 300,000. Alafu umebeba Biblia Wayahudi wanaotajirika nayo. Halo? Umebeba Biblia yenye password. Si unajua password eh? Wangapi wanajua password hapa? Maana wengine jamani hawajawahi kuwa na zile simu za smartphone. Hawajui maana ya password. Password ni neno siri, si ndio? La kwako mwenyewe unalijua na hakuna mwingine analijua. Sasa watu wa Mungu eh? Sasa Biblia ni maandiko yenye zile kodi za password. Jinsi gani ya kuingia kwenye utajiri wako na jinsi gani ya kumiliki baraka zako na mtu mwingine asije akazimiliki. Tunaenda sawa? Sasa kama wewe unasoma Biblia kama historia na unaimba nyimbo kama historia, Tutakuona umeshika jembe unaenda kufanya kazi ya kibarua kwa mtu. Lakini ukigundua hivi vitu, haleluya, utajikuta mwaka wako wote haujawahi kuingia hospitali ukalala. Mwaka mzima haujawahi kusema sina pesa. Haleluya. Maana uwezo wa kuingiza pesa kwako sio mpaka ufanye jasho. Mwambie mwenzako jasho ni laana, linahitaji ukombozi nao. Haleluya. Maana Biblia inazungumzia kuhusu laana iliyoandikwa ya jasho. Utakula kwa nini? Sasa angalia, ni jasho sio jambo lililonenwa kwenye maandiko kama lilikuwa ni jambo zuri, lakini limeandikwa kwamba ni utafutaji wa mateso, ni utafutaji unaosongwa. Kupata kwako iwe kwa tabu, kupata kwako iwe kwa kupambana. Lakini ukigundua code, password, haleluya. Mbona mnanishangaa? Sinataka hata niwape code namba za kutoka. Si niwape neno siri. Una browse mambo ya rohoni yanajikuja hapa chini. Unatembea barabarani, wachawi wakuangalia hivyo wanasema tumekwisha, tumekamatwa. Na kumbe hata una habari ya kutafuta wachawi, wenyewe wameshaanza kupata mashaka. Geuke jirani yako mwambie watakukimbia bila kufukuzwa. Haleluya. Sema amen, amen. Ukishagundua hii jasho ilitokea wapi, password yake iko wapi, utaikuta tu mahali. Ukishaigundua iko mahali, unaivuta. Haleluya. Unasema sitakula kwa Niwekewe microphone nyingine karibu hapa, ili kikata hii inapokea hii. Hiyo ni msaada tu karibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitabarikia kazi ya mikono yako. Si ndio maandiko yanasema hivyo? Atapataje kuibariki kazi? Wanafikiri Mungu anaenda kutu kusema mikono yako ibarikiwe ikafanye kazi. Lazima kuwe na kodi uigundue. Haleluya. Na ukishaigundua hiyo kodi, mikono yako inakuwa kama ina nguvu ya sumaku. Kila mahali ambapo unahitaji kushika kitu, ukikishika hivi hakiji kwa kushika kwa tabu, inakuwa kama unavuta pap, baraka zimekuja, unazo. Na hakuna mtu anaweza akazitoa hapa mkononi, maana zimeshikiliwa na kitu fulani. Ni wapi hizo kodi? Au mnaniangalia tu mnataka kwenda kuajiriwa sasa hivi? Mwangalie jirani yako, mwambie una maono gani wewe? Muulize unataka kwenda kiasi gani? Maisha yako unayapangaje wewe? Haleluya. Nyanyua mkono juu namna hii, sema Bwana Yesu, nifundishe siri za ufalme huu, maana niko kwenye nyakati za kutafuta na za kuingia katika mlango wenye mafanikio yangu, katika mambo ya rohoni na mambo ya mwilini. Tangu sasa ninataka sahihi nipokee majira haya katika jina la Yesu, niyaone mambo yakitokea kwa jina la Yesu, amen. Haleluya. Hebu kidogo nikupe andiko moja, twende pamoja na mimi. Waefeso. Sema amen. Waefeso sura ya kwanza. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 nianze. Anasema atukuzwe Mungu Baba, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Narudia tena kulisoma hili. Mnanisikiliza? Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka, kwa baraka, kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Haleluya. Umeelewa hiyo lugha? Okay. Baraka alizotubariki katika Kristo haziko hapa kwa huu mwili. Haziko hapa katika code number za siri. Haziko hapa kwa sababu nimesoma chuo kikuu nitapata kazi na nitafanikiwa. Code number ziko katika ulimwengu wa roho. Mnanisikiliza eh? Password yako ni ulimwengu wa roho. Neno ulimwengu wa roho ni tofauti na neno mbinguni. Halo? Ulimwengu wa roho ni eneo la kwanza la uumbaji lililoumbwa mtu anaitwa Adam na Eva katika sura ya kwanza. Sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo. Bwana Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, ili wakatawale. Wakatawale. Sawa sawa eh? Akaanza kusema vitu vya kutawala. Kisha Bwana Mungu akamfanya mtu mwanamume na mtu mwanamke kwa mfano wa Mungu, akawafanya mwanamume. Sura ya kwanza. Tunaelewana? Ni Mwanzo sura ya kwanza. Hawa katika sura ya kwanza Bwana Mungu akawabarikia. Wangapi wanaelewa ile? Fungua Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, 27 na 28. Watakatifu mpo? Sema amen, amen. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, sio alimbariki Adamu, aliwabarikia watu hao wawili. Mungu akawaambia, au Mungu akapanda mbegu ndani yao ya maongezeko ya kuzaana, wakaijaze nchi. Akasema, mkaitiishe nchi, mkatawale samaki, mkatawale ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Huyu ni mtu wa rohoni, katika ulimwengu wa roho. Hayuko mbinguni, lakini kuna mahali pa utawala hapo hapo. Hebu sema hapo kwenye roho. Adamu huyo wa rohoni na mkewe wa rohoni, mwanaume mwanamke bado hajawa mkewe. Amen. Walipokuja wakarudwa, wakatengenezwa mwilini. Wapi? Mwilini. Ni eneo ambalo ni la pili kwenye sura ya pili. Wakaumbwa kwa udongo. Si ni sawa? Huyu wa mwilini alipokuwa chini pale ametengenezwa, akachukuliwa yule wa rohoni akaingizwa ndani. Bwana asifiwe. Akainuka akawa nafsi hai. Haleluya. Alipokuwa nafsi hai, kwa sababu katika roho ameumbwa kutawala, akapewa eneo la kijiografia, eneo la nchi lenye asili ya vitu vyote vitakavyokuwa muhimu kumfanya huyu mwanamume na huyu mwanamke wakaishi hapo bila matatizo, kwa kuwa tayari katika ulimwengu wa roho wanatawala. Halo, pigia makofi Yesu kama unanisikiliza vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watakatifu, haleluya. Sasa huyu mtu wa rohoni ambaye amekaa ndani ya mtu mwili akaitwa nafsi hai, akawa na utawala. Alipokula tunda, yule mtu wa rohoni, yule wa rohoni akawa humu ndani amekosa mahali pa kuonyesha nguvu zile za rohoni alizonazo kumiliki kile alichopewa. Kwa hiyo akaondolewa katika ile eneo la utawala, akaingizwa kwenye eneo la utumwa. Lile eneo la rohoni alilolipoteza, Mungu hakukaa, akachukua yule nyoka na malaika wenzake walioasi, wakaliingia ile eneo la Adamu la kiroho. Mnanisikia? Wakatawala. Walipoingia ile eneo la kiroho la kutawala, Paulo akasema kufanya kwetu vita si juu ya damu na nyama. Hatupigani kwenye eneo la kijiografia, inatakiwa tupigane kwenye eneo la kiroho. Mnanielewa eh? Yaani kumaanisha tutafute mbinu au password za kutuwezesha kuingia pale tulipokuwa kwenye utawala, na yule aliyekuwepo pale aliyechukua nafasi yangu tumwangushe chini, asikae kwenye lile eneo nililopewa na Mungu. Na tukishachukua lile eneo tutaweza kuishi hapa duniani kwenye mwili, eneo la kijiografia, bila mahangaiko. Sawa sawa. Lugha yangu ni laini, ni nzuri. Mbona unasema mimi ni ya kinyonge? Muulize jirani yako, huko kwenye maombi ya kufunga, ili nikuelewe huko kwenye maombi. Nipungie mkono kama unanielewa. Yaani hiyo watu mnanielewa kirahisi namna hii. Haleluya. Kwa hiyo huyu mwanadamu Paulo akamwambia hivi, jamani, kushindana kwetu sasa, hiyo Paulo sio mshindani. Sawa eh? Paulo anawaandikia Waefeso ambao hawajui vita vyao viko wapi, jinsi ya kuingia kwenye roho, hawajui jinsi ya kuingia, hawana password, warudi hapo kwenye hilo eneo la ulimwengu wa kiroho. Ndio maana alianza kuwafundisha jinsi ya kuingia hapo. Lazima mjue kitu gani utakachokuwa umevaa kichwani na kifuani, na umefunga kwenye kiuno chako mkanda wa aina gani, na viatu vya aina gani umevivaa, na ngao umeshika, na upanga gani umeushika. Sema amen, amen. Haleluya. Naenda sawa eh? Usipovivaa hivi vitu vyote kwenye ulimwengu wa roho hauwezi ukatawala, hauwezi ukaingia. Kwanza sio kutawala tu, hauwezi ukaingia. Utabaki hapa chini unapiga maombi ya siku 40 na unarudi kodi ya nyumba upati, maana hauna utawala kwenye eneo la kijiografia. Na watoto wanafeli mitihani, na ndoa yako inasukwasukwa hivi. Mara leo mwanaume anakuja analala, wiki ijayo halali tena nyumbani, unaanza kuomba Mungu, naomba arudi, na harudi, anakuambia nitakuja nifanye nini? Alafu anarudi wakati mwingine anakuambia nimepata kuumwa, wacha wewe ni mke wangu nisaidiane. Unaanza kulea mgonjwa, akipata afya badala ile ndoa you enjoy eh? Unajua ndoa ina raha. Sasa badala kuiona ile raha, unajikuta tu unalea mlevi, akija kutapika na kutapikia hapo kitandani. Unaamka asubuhi unaenda ofisini kwako, kumbe upande mmoja hujaoga vizuri. Watu wanakuuliza na wewe unalaga baa? Hapana. Kumbe kuna harufu ya pombe alikuachia. Wangapi wanataka tutoke kwenye ile eneo la chini hapa, tuingie kwenye ulimwengu wa roho? Nataka uingie kwa sababu hatuwezi kuingia kwenye Tishri, hatuwezi kuingia kwenye mwezi ujao Wa wiki ijayo, kama bado tunatamani kuendelea kutembea jangwani, kama bado tunataka tuendelee kutembea katika mlima wa Seiri, tuzunguke tu huo mlima tukifikiri tunaenda Kanaani, tunaenda, kumbe hatuendi, tunazungukia hapo usiku na nini. Unajikuta unaanza kuota mvi na pesa hujawahi kushika mfukoni. Watoto umewazalia wanalala kwenye makochi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa jiko, hapa watoto wanalala, na wewe umejificha pale, umeweka pazia. Wanasikia mama na baba wanapigana usiku, hawajui ugomvi ni wa nini. Hayo maisha, hayo maisha. Alafu unasema naingia mbinguni, haleluya. Lakini umefanya nini? Mbinguni kwingine, mbinguni unaingia bila ugomvi. Mbinguni hakuna mahali rahisi kuingia kama mbinguni. Lakini hapa utakula moto. Kama hili anga la hiyo mbingu hiyo inaitwa ulimwengu wa kiroho, haujajua kupita hapo. Amen. Uliteremsha hilo dude hapo chini. Eh? Alafu useme ninatawala hapa. Amen. Ndugu yangu, mipango yote ya kula na kunywa, kuishi na kuvaa na kuenjoy maisha yanatengenezwa kwenye ulimwengu wa roho hapa. Hello? Hayatengenezwi nje ya eneo la ulimwengu wa roho. Ndio maana kuna watu unaweza ukawadharau, hajaenda shule lakini amepenya kwenye ulimwengu wa roho. Kuna kanuni kwenye upande fulani, na sio Mkristo, na sio Mkristo, yuko hapo anatumikia yule mkuu wa hilo eneo, anatoa dhabihu kwa huyo jamaa, ni mtii, ni mwaminifu kwa huyo Mungu wake hapa katika ulimwengu wa roho. Kwa yule jamaa pale katika ulimwengu wa roho anamtumia majini, mapepo yampe msaada, yampe msaada. Na huyo mtu ukicheza naye anakachukua kakibuyu chake mahali anafanya fanya hivi, unapata ajali. Tumwombee amepata ajali. Kumbe kajamaa kana mpango alioingia hapo kwenye ulimwengu ule, akashikana na wale jamaa waliomnyang'anya Adamu utawala, alafu wakakunyanyasa huku chini, na wewe ni mwombaji. Halo? Wana wa Mungu mpo? Situpeane siri. Mwambie mwenzako siri tunatakiwa tuzijue. Hii mambo ya kusema tupokee na unasema I receive, utachelewa. Maana mitume na manabii tuna kazi ya kuambia tu pokea magari, unasema haleluya, anapokea. Ukirudi unatembea kwa miguu mpaka mwaka unaisha. Unajiuliza ile gari yangu imechelewa wapi? Alafu unajidanganya bado iko bandarini. Haiko bandarini. Ni hapa hapa mahali aliposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Amen. Waliumbwa hapo, kisha wakachukuliwa wakaingizwa kwenye hii nchi, wakawekwa ndani ya udongo. Amen. Ule udongo ukapatikana, akapatikana mtu, ndio wewe unayeniangalia hapa. Haleluya. Sasa umetoka kwenye udongo, siko Eden, niko kwenye nchi ya laana. Ndio maana tunaanza sasa maombi na maombezi ya kukomboa udongo. Tukomboe ardhi. Kwa jina la Yesu. Nakomboa ardhi ya baba yangu, nakomboa ina mashetani. Haikombolewi hivyo. Au huwezi kukomboa hapa na wakati wewe bado uko mwilini. Unatakiwa uondoke hapo upande katika ulimwengu wa roho. Ukishakamata anga la ulimwengu wa roho, huyu jamaa hapa chini anajua mtawala amekuja. Hauhitaji maombi. Ukitembea tu hivi kuna tetemeko la ardhi katika ulimwengu wa roho. Viumbe vya rohoni vilivyoshikilia hilo eneo vinajua kuna mtawala anakuja hapa, kuna mfalme anakuja hapa.
Kuna mwanamke asiyeguswa anakuja hapa. Matokeo yake hata shamba lisilozaa lililofungwa na uchawi linaanza kuzaa, kwa sababu kuna mtu anatawala. Ndio maana anasema ashukuriwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubarikia, kwa lugha nyingine aliyetupa kibali au leseni. Amen. Katika ulimwengu wa roho tuingie kupitia Kristo. Kupitia, maana wewe mwenyewe kupita hapo huwezi, kwa sababu ulishafukuzwa ukaangusha huo utawala. Sasa ni Kristo peke yake. Haleluya. Natumia nguvu kubwa nahisi, maana kuna mtu anangojea anasema, Mungu wangu mimi nitaingiaje huko? Mwambie mwenzako ni rahisi sana. Nimekutanguliza kukwambia hivi, Biblia ni kitabu cha Wayahudi. Unanisikia? Kwa hiyo Wayahudi wanaangalau kaasilia moja walioambiwa na Yesu, nendeni mkawafundishe yote niliyowaambia. Halo? Mbona msikilizi? Mwambie jirani yako, mwambie unataka kuwa mama wa nyumbani na una utawala. Hey, yani mimi kazi yangu ni kupika. Mume wangu akiwa huko nje anaangalia kwingine anasema hata kule kuna mtu anapika mwingine anaenda. Unatakiwa huyo hata huyo mwanaume, yani akikuangalia hivi anasema mke wangu mimi siondoki mpaka tumeenda wote. Yaani akikuacha hivi tu anakutana na hasara za kawaida. Akikaa karibu na wewe anafanikiwa. Mpaka anasema mke wangu, unajua kila siku nikikaa na wewe nikitoka tu hivi hata ukinigusa au ukaniombea nafanikiwa. Ni kwa sababu wewe ndio umeshika ulimwengu wa roho. Hello. Haleluya. Ukiushika ulimwengu wa roho kutawala, magonjwa yale yanaitwa magonjwa ya laana, magonjwa ya vizazi, magonjwa ya kichawi, magonjwa sio ya nini, hayawezi ingia kwenye utawala wa huu mtu aliyekaa kwenye huu mwili na katika roho amemiliki. Hamna atakayeingia hapo. Kwa sababu ukishaingia katika ulimwengu wa roho kamiliki, huu mwili unabadilishwa. Sasa sio mimi naishi tena, kuna mwingine anaishi huku. Sema amen, amen. Kuna mwingine anaishi. Bwana asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie nani anaishi ndani yako. Muulize tena anafanyaga nini huko ndani? Haleluya. Oh my God. Mwambie mwenzako kuna asili ya maongezeko ndani yangu na kuitawala nchi na vyote vilivyomo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilishawahi kufanya practice ya kulima, yani mimi mwenyewe. Mimi sio mkulima kwa kusomea. Kwanza mimi ni mvivu wa kwenda shuleni kusoma mambo ya kilimo na mambo ya ufugaji na nini. Siwezi mimi, siwezi. Kwa hiyo siku moja mke wangu ni mfuga kuku. Kwa sababu tuna maeneo mazuri ya kutosha kuweka wanyama. Fuga kuku. Kuku amenunua mia ngapi, wanatakiwa waanze kutoa mayai. Anaambia dadi, mbona kuku wangu hawatoi mayai? Nikamwambia kwani ulishawahi kunipa mayai nikala? Yaani wewe unatoka mimi niingie kwenye roho, nije nikubariki kwenye mwili, wakati hutaki kunibariki kwenye mwili ili nikufungulie mbingu niliyetawala. Akaniambia nisamee mume wangu. Akakimbia kwenye banda, akachukua mayai matatu, sijui kama ni manne, maana siku hiyo nilishangaa yamejaa sahani sana. Akanimwagia hapo. Nilicheka, nasema ukweli, nilicheka kama mtu anaye, yaani mama kweli ameenda kuleta mayai. Nilipokula yale mayai sikuwa na sababu ya kuomba. Nilimwambia tu kuku wako sasa watataga mayai kuliko kawaida. Kesho asubuhi, kwa sababu mtu mwenye kuku anamkaga mapema, si ndio? Bwana Yesu asifiwe, japo anawafanya kazi. Akarudi ndani chumbani, ananiamsha, anaambia angalia, angalia mayai, angalia mayai. Nikamwambia ya nini? Lakini kidogo niliangalia nikashindwa, yakoje? Akaniambia uyaoni? Nikamwambia nayaona. Akaniambia angalia vizuri.
Nikamwambia ndio nimeyaona. Akaniambia hujaona. Nikamwambia ninayaona ni makubwa. Akaniambia ehe, sasa umeona. Haya mayai viini vilivyoko ndani ni mbili mbili. Halo. Kwa hiyo wanataga, hakuna yai lina kiini kimoja ndani. Sasa hebu fikiria, ndio wewe sasa umeshika mlango wa ulimwengu wa roho, unatawala. Amen. Hapa amesema hivi, hata samaki wa baharini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata na ndege wa angani. Siku moja mke wangu sana anafuga bata, nilishawahi kuambia nafikiri. Akaleta bata nyumbani. Mimi sikupenda bata kwa sababu kwanza ni kila labda uniambie ni so bata utaniwekea hapo nitakula. Lakini bata namchukia kwa sababu kwanza ni mchafu chafu, anakula kula vibaya. Sasa bahati mbaya mahali ambapo alikosea mke wangu akatengeneza kabwawa kakuchezea. Si bata wanapenda maji. Akatengeneza karibu na mahali mimi napendaga kukaa kama baba. Unajua mwanamume anywangi chai asubuhi akiwa ndani. Basi hiyo ni siri nyingine. Pole kama unakaa nyumba ya kupanga, watakupiga jicho hivi mpaka utarudi na chai yako ndani. Mwanaume ana mahali anakulaga chai yake. Ana meza yake. Ndio maana hata Abrahamu alikuwa kwenye mti wake, ana mahali anakaa. Watu wa Mungu sawa eh? Na mama akitengeneza kule anajua baba yuko mahali amekaa, anapunga hewa fulani, anayatafakari mambo ya rohoni labda. Bwana asifiwe. Sasa nikiwa kwenye eneo langu la chai la nje, mama ameshafungua bata zake mawili makubwa sana, madume mawili. Akasema, mama, mbona tunaingiliana? Niachane na bata zangu. Oh, sawa. Sasa si unaambiwa usigombane na mama. Nikanyamaza kama mtu ambaye anasema sasa sina mtu wa kunitetea. Maana mwanamke akishaongea na wewe ndio mwanamume. Sasa nani atakutetea kama wewe mwanamume? Si inabidi unyamaze, umwache yeye amalize bata zake. Nikaona kwenye mti wa eneo la mbele ya geti la nyumba yangu, mti mkubwa kama pale kwenye lami. Hapa pale kwenye lami pale. Nikaona kuna ndege amekuja juu ya mti, tai. Tai mkubwa kabisa, wale eagles. So mwewe tai. Amekaa pale, ndege wanapambana, wanataka kumfukuza. Kila ndege, kunguru wote wanamzunguka. Yeye amenyamaza kimya. Si yule jamaa anajiamini vipi? Yaani yale matisho yote yeye tai ametulia tu. Kama mimi si ningekimbia. Huyu ananitukana hivi, huyu anasema hivi, wewe toka, wewe nenda. Tai wala hangaiki na maneno yao. Mwambie mwenzako kaa kama tai. Nilijifunza kwa yule mnyama, nikatulia, nikamwangalia, nikapata wazo, tai, kuna bata hizi hapa. Naomba uje uzichukue uende nazo saa hii. Akawa kama ananiangalia, akanielewa, akaamka. Unampenda kwa sababu ana mabawa. Yaani mikono yangu labda ni midogo. Ni mkubwa, anabeba mbwa, anabeba mbuzi. Tai. Yaani sio mdogo. Ukileta mtoto wa miaka 4 hapo nje anachukuliwa. Tena kabisa anayetembea, anayeongea, anabebwa huyu anaenda. Akachukua zile bata za mama mbele ya macho yangu hapa. Mama yuko hapa akasema, kwa jina la Yesu. Nikamwambia, kwa jina la Yesu nenda. Bata hao. Akaniambia, kwa hiyo umefurahi? Nikamwambia hapana, bata. Tai amesema na yeye anataka chakula. Haleluya. Kuna mahali kama Yesu alipokuwa kwenye mwili, amen. Alikuwa kwenye mwili alafu akasema bahari na upepo Tulia. Biblia inasema vikasikia kukawa shwari. Wanafunzi wakaulizana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari vinamtii? Ni kwa sababu yuko kwenye level ya juu sana kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Sema amen, amen. Haleluya. Kwa hiyo hapa kwenye mwili anaweza amuru chochote. Tunaenda sawa watu wa Mungu, eh? Bwana Yesu asifiwe. Waisraeli ili waingie Kanaani, waingie katika nchi ya maziwa, lazima waondoke kwenye asili ya mwili. Lazima waingie kwenye anga la miungu wa Kanaani na kuwashinda kwenye ulimwengu wa roho. Otherwise hawawezi wakashika hiyo nchi. Walipopeleka wapelelezi mara ya kwanza, walipeleka watu 12 wa kila kabila 12 za Israeli, wakachagua watu mmoja mmoja wakuu wa kila kabila. Walipoenda kuipeleleza nchi, wakaizunguka siku 40. Siku ngapi? 40. Kuipeleleza, maana yake wamezunguka mwezi mmoja na siku 10. Waliporudi, kwanza walikuja na ushuda na mzabibu wameubeba kwenye mabega yao, mkubwa kabisa. Huyu ameweka begani fimbo na huyu ameweka begani fimbo, wamebeba kila watu wawili kichale cha mzabibu. Walipofika mbele ya mkutano wa watu wa Israeli, watu milioni ngapi? 2, wanaume 600,000 na wanawake na watoto wanafika milioni 2. Wakaweka kwanza zabibu chini. Vile vipunje vya mzabibu vyenyewe ni vikubwa kama mapera yale makubwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Alafu akasema, ndugu zetu Israeli, tulipofika kwenye ile nchi, hakika ile nchi ni nzuri, lakini wenyeji wa nchi ile ni majitu, na kule tumewakuta mpaka wana wa Anaki. Na sisi tulipoingia pale tukajiona mapanzi. Hao watu wanaweza wakakukula ukiwa hai, na hakika hatutaweza kuishika hiyo nchi. Wale watu 10 wakaushawishi mkutano wote wa Israeli. Hao mkutano watu milioni 2 wakakosa mtu wa kuwaingiza katika ulimwengu wa roho. Tunaenda sawa? Wakashikiliwa katika ulimwengu wa mwili wa watu 10 ambao walipoenda kwenye ile nchi hawakwenda na Mungu, walienda na akili zao. Halo? Watu wawili tu, Joshua na Caleb, hawakwenda kimwili. Amen. Walimbeba Mungu mkuu. Kwa hiyo walijiandaa na Mungu ndani yao. Biblia inasema walimfuata Bwana kwa kila neno. Ndio maana yake. Amen. Kwa hiyo wakaingia katika roho wakiwa wanaenda na wenzao wako katika mwili, wako 10. Hawa wawili wako rohoni. Haleluya. Wanapishana na bonge la mtu. Hawa wawili wanasema huyu ni saizi yangu, nitamla akiwa hai. Joshua huyo. Aneno, kuna mwingine. Caleb anasema huyu naye nitamfanyia finishing hata kabla sijamka asubuhi. Wako rohoni. Na wale jamaa wakajua kabisa tumewashinda Waisraeli kwa sababu wengi wape, lakini hawa wawili tumewashindwa. Kwa wale 10 wakawatoa watu rohoni wasiingie, wakawaweka mwilini. Mungu akasikia wakiongea. Mungu akasikia wakiongea. Mungu akaapa. Mungu akasema, hakika yangu hapana mmoja wa kizazi hiki kibaya atakayeiona nchi hiyo nzuri niliyowapia baba zao kuwapa, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune. Tena Biblia inasema Mungu akasikia maneno ya vinywa vyao. Mungu akaghadhibika, akaapa, akasema, hakika yangu Hapana mmoja wa kizazi hiki cha mwilini, amen, atakayeweza ingia kwenye hiyo nchi, kwa kuwa wanaenda katika mwili, hawaendi na mimi katika roho. Haleluya. Na kwa tendo hilo wamewafanya na watu milioni 2 wakaacha kukubali kuingia katika ulimwengu wa roho na Mungu, wakakubali kukaa katika mwili, wakaanza kusemezana nyumbani, mume na mke na watoto. Sasa maisha gani haya? Sisi tulifikiri Mungu atatupigania. Sasa kama ndio hivyo, inaonekana afadhali tungebaki Misri. Kwanza kule Misri ilikuwa ni bora kuendelea kuwatumikia wa Misri ili tupate matikiti na maji. Wakakubali kwa mwilini milioni 2. Na Mungu akaona hawa milioni 2 hawataweza ingia tena. Si kwamba aliwachukia, wameshindwa kukubali kwenda rohoni. Wakaachwa mwilini ili wafe jangwani. Kwa hiyo wakatembezwa jangwani sawa sawa na siku zile walizotembea katika nchi ya Kanaani. Siku 40 ikageuzwa kila siku moja kuwa mwaka mmoja, ikawa miaka 40. Kwa hiyo mtu wa mwilini ana msoto wa muda mrefu ambaye atateseka kwa muda mrefu kwa sababu bado haoni njia ya kutoka katika mwili, yuko mwilini. Wakafa milioni 2 wakafa. Haleluya. Lakini wakazaliwa wengine jangwani. Haleluya. Hawa waliozaliwa jangwani walipofika wiki hii ninayoongea na wewe saa hii, hii wiki hii ndio wiki wamefika. Na Musa wiki hii naye alifika. Musa wiki hii. Hii ni wiki Musa anaambiwa na wewe njoo mlimani sasa. Itazame ile nchi niliyokuwa nimewaidia baba zako kwamba nitawapa. Musa akanyanyua macho akatazama ile nchi ilivyo nzuri. Akaambia utaiona lakini uingie. Sasa Mungu akammalizia kule kule juu. Sijui Mungu alimtoaje roho. Mungu akachimba kaburi. Maandiko yanasema Mungu akamzika. Alafu akaweka sijui satellite zisikamate picha. Maana leo Wayahudi wametafuta hata kujua mifupa ya Musa ilipo. Hawajaona. Mungu alificha kabisa. Alafu kisha Mungu akaondoka, akamfuata Joshua. Akamwambia Joshua, mtumishi wangu Musa amekufa. Naye Musa naye anakubali tu amekufa. Singemuuliza kwa nini amekufa. Yaani umeambiwa mtu mkubwa kama Musa amekufa, huulizi kwa nini amekufa? Aliugua, alipata homa. Na wewe unakubali ndio. Utainuka. Wewe ndio utakayewaingiza hao wana wa Israeli katika hiyo nchi niliyowapia baba zao. Uwe hodari na shujaa. Alafu maneno ya Torati hii uyatafakari usiku na mchana. Maana yake geuza akili zako ziingizwe kwenye maneno niliyoyaongea, ili usiishi nje ya maneno, uishi kwenye haya maneno, maana haya maneno ni roho, yatakuhamisha kwenye asili ya kushindwa, yatakupeleka kwenye asili ya kushinda, na hapata kuwepo na mtu yeyote atakayesimama mbele zako siku zote. Joshua akasema sawa. Sema amen, amen. Baadaye Joshua akaja akawaambia ndugu zake, akawaambia Mungu amesema 1 2 3, na Mungu akajidhihirisha mbele ya Joshua. Na makutano yote akajua Mungu amemchagua Joshua na Musa amekufa, sasa tumuombolezee Musa. Amemaliza kumuombolezea. Joshua akawachukua wana wa Israeli waliozaliwa jangwani akawafanyia utakaso. Maana hawezi ingia bila utakaso. Halo? Alipofanyia utakaso wakajua sasa hawa akili zao, maana nyingine ya Kiyahudi utakaso ilikuwa ni tohara. Amen. Haleluya. Ndio maana pale kwenye kitabu cha Wakolosai anasema kwamba Mungu alitusamehe makosa yetu. Tulikuwa tumekufa kwa sababu ya makosa yetu na kutokutahiriwa kwa mwili wetu kule. Sasa kutokutahiriwa, Wayahudi wanajua ni kufanyiwa utakaso.
Ambayo hiyo tohara sahihi katika Agano Jipya tunaita tohara ya Kristo ya ndani. Amen. Ya usafi. Sasa usafi sio tu sehemu ya kusamehewa dhambi, ni sehemu ya kukubali kuhama kwenye mahali pasipo na roho ukakaa pamoja na Kristo. Ndio utakaso. Unaishi pamoja na Kristo ndio mahali pa utakaso. Sema amen, amen. Hebu piga kelele, sema nakaa pamoja na Kristo. Amen. Piga kelele, sema tena nakaa katika ulimwengu wa roho. Ndani yake Kristo. Haleluya. Sasa mbona saa yangu inakimbia? Hii saa ina kelele. Sijui niwe kama Joshua nirudishe hivi. Jua lisizame, mkae hapa. Siku moja nilishawahi kuwa katika ibada, nilishawahi kuambia eh? Nilikuwa pale Moshi panaitwa Boma Ng'ombe, mkoa wa Kilimanjaro. Nimealikwa kuhubiri mkesha wa Ijumaa. Yaani ile kwenda kuimba imba imba, tukaingia kwenye mafundisho, nikaanza kufundisha kidogo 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 kidogo. Mimi sijui kumeshafika asubuhi, hatujui. Imepita mchana, hatujui. Wote, hakuna anaenda kujisaidia nje, wote tuko hapa ndani, wote. Hakuna anayetoka. Imemaliza usiku, Jumamosi, Jumapili, hakuna anayejua. Jumapili tumemaliza, Jumatatu asubuhi ndio tunatoka mkesha. Tunafikiri tumemaliza mkesha, kumbe ni Jumatatu. Ninazungumza iko kwenye mitandao na wachungaji wa Moshi wanajua hiyo. Halo? Muulize mwenzako, muulize unaweza ukabadilisha muda? Kwa taarifa, ukiwa katika roho unaweza ukazuia muda, ukakaa ukusubiri ufanikiwe, ukaondoa muda wa kusota, ukachukua muda wa kufanikiwa, ukaupanda ndani ya nyumba yako. Alafu matatizo yaliyokuwa yameota ndevu ndani ya nyumba yanahama yenyewe, kwa sababu kuna mtawala. Piga kelele, sema niko hapa. Sema katika jina la Yesu. Sasa ili niokoe muda, Israeli wakaingia kwenye utakaso mwezi ujao. Mwezi ujao ni Jumatano. Amen. Kwa kalenda ya Kiyahudi Jumatano ndio mwezi wa mwanzo wa mwaka. Lakini mwezi wa kwanza wa mwaka ni mwezi Pasaka, siku ya Pasaka. Na ndio maana Yohana Mbatizaji baba yake anaitwa Zakaria. Amen. Alipoingia kwenye ile wiki ya mwezi wa Tishrei, aliingia hekaluni tarehe 10 ya Kiyahudi, tarehe 10 ya Kiyahudi ya mwezi ujao. Yaani siku 10 baada ya matarumbeta. Akaingia hekaluni kwenda kufanya ibada. Kule ndo akatokewa na malaika. Malaika alipomtokea Elizabeth akapata mimba. Elizabeth alipopata mimba hiyo mwezi wa 10, amen, mwezi wa 6 baada ya Elizabeth kutawa, amen, Mariamu akatokewa. Alitokewa lini? Alitokewa siku kuu ya Kiyahudi, ya sikukuu ya Pasaka na mkate usio na chachu. Maana malaika hufanya kazi kwenye hizo sikukuu. Hata napoongea na nyinyi, malaika wapo pamoja na mimi hapa, wanafanya kazi na mimi sahihi, kwa sababu tuko kwenye msimu wa sikukuu, sikukuu kubwa duniani kuliko kawaida, ambayo ndiyo yenye matumaini ya Wakristo wote duniani. Hiyo sikukuu ya kesho kutwa ni ya matumaini yenu wote, lakini hamtajua na hamkufundishwa. Kwa hiyo mnaiachaga inapita tu. Mnaenda kusherehekea sikukuu ya tarehe ngapi? Ya uhuru wa Tanganyika. Hii ya Kikristo ya kwako ya imani hujui, lakini sikukuu ambayo wewe unaitakiwa sahihi uijue ndio hiyo ya Jumatano, lakini huwezi kuielewa na hujawahi kujifunza. Haleluya. Kwa hiyo Joshua akamaliza kutakasa ziwa nani, maji ya Jordan, maji ya Jordan yakaona miguu ya watu waliokwisha walishotakasika. Takasika. Haleluya. Piga kelele, sema amen. Maji yakapasuka na yalifurika Jordan, yakasimama hivi kama nguzo, yakasimama hivi kama nguzo. Kisha Israeli wakapita. Alafu wana wa Lawi wakaokota mawe 12 kutoka ndani ya mto, wakatengeneza kama kumbukumbu, wakaambiwa mtapiga baragumu wao.
Sasa twende nikuingize kwenye roho kwa haraka, ka dakika 10 kamebaki. Mko tayari? Haleluya. Na namna ambavyo Mungu ametuingiza katika roho katika hiyo njia ni rahisi sana. Ili mradi ni wewe uwe na uwezo wa kuelewa na ukaamini. Simple as that. Hebu sema ni rahisi sana. Haleluya. Niliwaambiaga ule ushuhuda wa mbwa. Watoto wangu wanapenda mbwa, walileta mbwa nyingi pale nyumbani wakiwa wadogo. Watoto wangu ni wadogo wanapenda mbwa. Sasa wakaleta huyu ameleta mbwa, huyu ameleta mbwa, huyu ameleta mbwa, mbwa kama 4 na zote majike, lakini ni wazuri. Huyu akawa anaitwa Carlos, huyu anaitwa Scooby, huyu sijui anaitwa nani, huyu sijui anaitwa nani, Malaika. Kwa hiyo wazuri. Nikitoka safari kwenye huduma wakanipokea watoto kwa raha, dadi, dadi, Malaika amezaa, mbwa wangu amezaa. Huyu anaambia dadi, Scooby amezaa, dadi, huyu. Nikashika kichwa nikasema, Mungu, kisirani imeanza, maana haya mambo yamezaa, nitayalisha nini na yatachafulia eneo. Na mimi nikajifanya nimefurahi na watoto. Walipoingia ndani nikawafuata, Malaika, sitaki nione watoto wako nyumbani kwangu. Scooby, sitaki nione watoto wako. Nikamwambia hamna, sitaki nione watoto wako hapa. Carlos, hakuna mtoto hata mmoja nataka asubuhi mpaka kesho asubuhi. Wakalia lia pale, nikamwambia hamna, sina haja ya watoto wako. Nikarudi ndani. Niliporudi ndani asubuhi, watoto wananikimbilia, dadi, Malaika, Carlos, wamekula watoto wote. Naambia, oh. Wameliwa, hamna hata huyu. Na mimi nataka tuingie katika roho, na wewe uingie katika roho, na wewe ujue jinsi ya kusimama, useme hakuna mtu atakayevuka juu ya ile anga hapa. Hakuna atakayepita hapa. Hakuna atakayevuka hapa. Hakuna atakayegusa mtoto wangu pale. Hakuna atakayegusa biashara yangu pale. Hakuna atakayepanda magonjwa pale. Hakuna atakayeweza kunifanya nikose raha duniani. Sema amen. Usipofika hapo utakuwa mtu unayeitwa mteja wa maombezi. Kila akija mhubiri, wewe ndio wa kwanza unataka kumuona. Umewaona wahubiri karibia wote Tanzania. Na mpaka wahubiri wote wanakujua sasa. Wanajua Sumbawanga. Pa, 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 pa. Mwambie mwenzako sasa nimetoka hapo. Ongeza sauti, sema nimetoka hapo. Sema sitakuwa mteja wa mikono mingi. Mnanielewa hilo lugha? Huyu mtu kuna wahubiri wanamchukia. Maana wananiambia unawafungua watu akili. Na sisi tunataka watu waje na shida, alafu wasije mikono mitu. Halo. Hamjasikiaga kwamba usiende kwa nabii mikono mtupu? Ili umuone nabii lazima ufanye nini? Na nabii wengine wanaweka kiwango 300,000, milioni. Sasa wewe una tatizo, hata ugonjwa umeshindwa kujitibu, milioni utatoa wapi? Inabidi ukae nyumbani sema Mungu. Hata akiongea kule kule kwa mbali, naomba nipokee maombi. Na nabii amesema maombi yangu yatolewi bu. Si utakufa. Mgeuke jirani yako mwambie nimeshagundua siri. Lazima niingie rohoni leo. Mwambie mwenzako mlango uko wazi wa rohoni. Na hakuna wa kunizuia. Si nikupe maandiko haraka. Si niwape maandiko haraka. Mbona mseme amina? Nikiacha kukupa haya maandiko, mwaka kesho utakuja tena nikuombee. Na mimi sitaki nikuje hapa nikuombee. Nataka nitoke hapa nikifika tu naambia twende nyumbani kwanza ukale kuku. Twende, twende, twende kwanza. Twende, twende ukaone biashara nimefungua. Twende ukaone kitu hichi. Nataka hicho. Tunaelewana hapa? Piga kelele, sema mimi nataka hiyo. Hii mambo una simu za wahubiri wote kwenye simu yako. Hiyo nani matatizo hiyo? Simu ya mchungaji wako hauna, lakini ya wengine, mama yangu we. Kuna Wakristo dunia hii. Mwambie mwenzako tutapona tu. Hii. Wana wa Mungu mpo hapa?
Hebu twende kidogo, tembea na mimi kwanza nikupeleke kwenye kitabu cha Wakolosai. Haleluya. Sema amen, amen. Piga kelele, sema ninajua hayo, ninataka hayo niyajue. Nianze sura ya pili kama sikosei. Mstari wa 6 nianze kwa haraka. Nina dakika 5, Mungu wangu, sitaweza kumaliza. Basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Sema amen. Wenye shina na wenye kujengwa katika yeye. Sema amen. Mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu na kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Maana katika yeye Yesu unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili. Piga kelele, sema amen. Katika yeye Yesu unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Mnaona hiyo lugha eh? Sema amen. Alafu mstari wa mwisho wa 10 anasema hivi, na ninyi mmetimilika katika yeye. Mnasikia hiyo lugha eh? Na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Na wewe unayenisikiliza umeingia katika Kristo Yesu kwa sababu ya fundisho lake, alafu umetimilika humo kwa yeye. Sawa eh? Umetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka, aliye kichwa cha enzi, aliye kichwa cha utawala. Na wewe sasa umeingia katika yeye. Haleluya. Umeingia humo, alafu sasa umetimilika. Yaani maana yake kile kichwa cha enzi cha utawala, kile cha utawala, kinachotawala. Tunaelewana eh? Wewe kinafanya kazi ndani yako na mamlaka yote. Kumaanisha mamlaka, mnajua mamlaka ni matamshi ya lugha ya kitawala, sio ya lugha ya mtumwa. Mamlaka ni matamshi ya amri ya mfalme. Iwe njoo fanya. Aliyosema yule mtu katika Mathayo, hata mimi nimewekwa chini ya mamlaka, nina watumwa chini yangu, nikimwambia huyu nenda uenda, huyu njoo huja, na mtumwa wangu fanya hivi ufanya. Na Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amin nawaambieni, sijawahi ona imani kama hii kwa yoyote katika Israeli. Nao watakuja watu kutoka mashariki na magharibi, wataketi na Abrahamu na Isaka na Yakobo katika ulimwengu wa roho pamoja na Abrahamu. Nao wataketi pamoja na Abrahamu, Isaka na Yakobo, lakini wana wa ufalme watatupwa nje. Huko ndiko kutakuwa na kilio na kusaga meno. Wanatupwa huko kwenye mwili, wanatolewa kwenye roho, maana hawawezi ingia wakatawala. Lakini wakiingia kwenye eneo la utawala, wana uwezo wa kufungua na wana uwezo wa kufunga na wanaweza wakasema halitatokea na halitatokea. Anasema nitakupa mamlaka, nitakupa ufunguo, lolote utakalolifunga duniani linafungwa na mbinguni, na utakalolifungua duniani linafunguliwa na mbinguni. Na kwa kuwa wewe ndiyo Petro, na kwa kuwa wewe ndiyo Maria, wewe ndiyo Yohana, tangu sasa nitakuweka juu ya mwamba huu na milango ya kuzimu haitakushinda. Mwangalie jirani yako, mwambie bado hujajua bado. Mwambie ngoja nipewe andiko lingine. Nenda dakika 3, unisameheni tu dakika 3. Twende kwenye Waefeso. Twende kwenye Waefeso 2. Hebu sema nimetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Sema tena, nimetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Sema tena, nimetimilika katika yeye, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika utawala, si katika mwili. Nimetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote katika ulimwengu wa roho. Sio mimi naishi tena, bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Amen. Sikiliza Waefeso 2 Waefeso 2 mstari wa 17 naenda mpaka mwisho. Anasema hivi. Waefeso, Bwana Yesu asifiwe. Nimeenda kwenye kitabu kingine huku, samahani kidogo. Haleluya. Sema amen, amen. Mwangalie jirani yako mwambie nimeshatoka kwenye ujinga. Sema tena, ujinga hautakaa ndani yangu. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Waefeso sura ya kwanza, nianze mstari wa 17, unasema hivi: maana Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake lilivyo, jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka. Nasikia hiyo lugha, eh? Aliyotenda katika Kristo Yesu, mstari wa 20, aliyotenda katika Kristo Yesu alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Hebu sema ulimwengu wa roho. Alafu twende 21. Juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Ukirudi mstari wa 20, alitenda nini? Alimfufua Kristo kutoka kwa wafu, alafu akamketisha mkono wake wa kiume katika ulimwengu wa roho. Sema amen, amen. Alafu kwenye huo ulimwengu wa roho alimweka juu ya kila ufalme, alimweka juu ya mamlaka yote, alimweka juu ya nguvu zote, alimweka juu ya kila usultani, alimweka juu ya kila jina litajalo, si ulimwenguni humu tu, hata ule ujao pia. Tunaenda sawa sawa, eh? Katika ulimwengu, sema amen. Sasa nenda sura ya 2 mstari wa 6, anasema hivi: akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Oh my God. Oh my God. Akatufufua. Hebu nyanyuka pale ulipo kwenye kiti. Nyanyuka kwenye kiti pale. Zungumza maneno haya kama mtu mwenye afya. Sema, Bwana Yesu, ninapokea maneno haya, yatende kazi ndani yangu kwa njia ya imani, kuziona nguvu zako na uweza wako katika utendaji, kwa sababu ulifufuka pamoja nami, ukaketishwa pamoja nami katika ulimwengu wa roho, ili nitawale na kumiliki malango ya maadui zangu popote wanapokaa, wakijadili lolote kinyume na mimi, litawapata wao. Kila kiumbe kinachoruka angani, kinachotambaa, kilichoko ndani ya maji na nchi yote pia, na kila kitu kitanisikia, kitaniamini, kitanielewa na kitanitii kwa mamlaka niliyopewa juu ya mamlaka zote na enzi zote katika Kristo Yesu, katika Yesu Kristo, ndani yake Yesu. Saa hii maisha yangu ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sio mimi ninaishi, bali Kristo anaishi ndani yangu. Mtu yeyote asinitabishe, maana mwilini mwangu nimezichukua chapa zake Kristo. Tangu sasa nimevaa mamlaka ya kukanyaga nyoka, nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna chochote kitakachonizuru. Hakika wema na fadhili zake zitanifuata siku zangu zote, nami nitakaa pamoja na Bwana katika ulimwengu wa roho na katika mwili, nikitawala pamoja naye. Weka mkono kwa kifua niombe. Weka mkono kwa kifua. Mimi ndio nayeomba, wewe uombe sahihi. Jitafakarishe, umwangalie Mungu aliye ndani yako sahihi. Kiwango kipi ambacho unaenda kwenye ulimwengu wa roho? Kiwango cha kwanza kinasema juu sana kuliko falme wote, juu sana kuliko nguvu zote, juu sana kuliko mamlaka yote, kuliko usultani na kuliko jina lolote litajalo. Sahihi, Roho wa Mungu aliye katikati ya mkutano huu, mbingu zote, malaika wote wenye uhai na matakatifu walioko mbinguni wanajua sahihi kuna kitu kinaenda kutokea. Hautakuwa tena pale chini ukiwa katika hali ya kuonewa wala kuteswa. Roho Mtakatifu, asante. Naachilia vipawa hivi vya kutoka katika asili ya udhaifu na kuingia katika asili ya utawala. Chochote kilichomkwamisha mtu huyu kwa muda mrefu kisimkwamishe tena. Kila kwazo lililokuja juu ya ufahamu wake, kila kwazo lililokuja katika uelewa, kila kwazo lililokuja katika moyo usiosikia, katika jina la Yesu Kristo naliondoa hilo kwazo, ili huyu mtu mwanaume na huyu mtu mwanamke aliyeumbwa kwa namna ya Kristo asiwe tena dhaifu, asiwe tena mnyonge, asiwe tena mtu wa kuteswa, katika jina la Yesu Kristo. Akiwa katika kazi yake amiliki, atawale. Akiwa nyumbani kwake amiliki, atawale. Akiwa masomoni amiliki, atawale. Akiwa njiani, akiwa safarini amiliki, atawale. Anga lililoko juu na ardhi iliyoko miguuni mwake na vyote vilivyoko chini ya ardhi na vitangazia, havina mamlaka juu ya mtu huyu tena. Mamlaka juu ya mwanamke huyu havina mamlaka juu ya baba huyu. Magonjwa, laana, uchawi, uganga, kila umaskini, kila ufukara, navitiisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninavitiisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuanzia leo, hata unywele wa mwanamke huyu, hata ukoto wa mwili wa nyayo zake hautatembea katika umaskini. Nyayo zake utakapotembea vitanyakanyaga, vitaharibu haribu, vitaponda ponda vichwa vya Leviathani, vichwa vya yule joka kuu na yule anayeruka upesi, hata inuka tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila nyayo za watu hawa zitakapokanyaga mahali popote, Roho wa Mungu amewapa, Mtakatifu wa mbinguni amewapa, wakamiliki, wakatawale wao na vizazi vyao vyote, katika jina la Yesu. Natangaza Eluhu, Mungu wa Israeli, umewafanyia utakaso watu hawa. Roho Mtakatifu, asante. Naliachia ili anga na nchi iliyoko hapa ikamtii mtu huyu kuanzia sasa. Anga lililoko juu ya uso wake, juu ya kichwa chake, na ardhi kwenye nyayo zake vikamtii na kumhofu mtu huyu, na vyote vilivyoko kwenye anga na vyote vilivyoko kwenye ardhi, vinavyotambaa, wanyama pamoja na vilivyoko chini, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu natangaza utakaso. Matumbo ya wamama, viungo vya mwili, viungo vya uzazi, mgongo, mifupa, damu, kiuno, mapafu yake, kila kiungo kilichoko ndani ya huyu baba, ndani ya huyu mama, vikaanza kusikia sasa, vikaanza kutii sasa. Chochote kilichoingia kikapofusha macho ya rohoni, kikapate kuondoka sahihi. Chochote kilichoingia kikaharibu mapato ya mtu huyu, kiachie sahihi kwa jina la Yesu, kiachie kwa jina la Yesu. Achilia tumbo lake, achilia watoto wake, achilia uzao wake, achilia, achilia, achilia kwa jina la Yesu. Achilia, mwachilie, mwachilie, mwachilie kwa jina la Yesu. Mwachilie elimu yake. Mapepo, majini, uchawi, uganga, mizimu, leta hapa, sogeza hapa, mweke hapa chini. Wengine kaa katika roho, usifungue macho, mwache hapo chini, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kile kitanda, kile kitanda, kile kitanda cha kila ndoto mbaya, kile kitanda cha kila ndoto mbaya, kile kitanda Na kitamkia kwa jina la Yesu. Kile kitanda, ile dari ya nyumba yako, kwa jina la Yesu, hakuna mizimu itakayepita pale, hakuna uchawi, kila jini, kila pepo halitapita pale kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu natangaza, aliyeshika chochote, aliyemnyang'anya mtu huyu chochote, leo hana mamlaka naye tena, hana mamlaka naye tena, hana mamlaka naye tena, hana mamlaka naye tena, hana mamlaka na huyu baba, hana mamlaka na afya yake, hana mamlaka na mama na watoto wake, hana mamlaka na mapato yake. Achilia, achilia watoto wake, achilia uzao wake. Nimesema usiombe, tulia. Mungu anafanya operation. Kuna kitu kinatendeka katika ulimwengu wa roho. Majini aina zote wanaelewa sahihi. It's a time of promotion. Mungu anakutoa chini anakupandisha juu. Sio mahali pa kuteswa tena. Ugonjwa usioponywa, ugonjwa usioponywa, usiosikia dawa, ugonjwa wa kichawi, kidonda kisichopona, ugonjwa wa aina yoyote wa kuchanganyikiwa, akili inapoteza kumbukumbu, kwa jina la Yesu achilia ufahamu, achilia, achilia, yes, achilia, mwachilie, mwachilie, mwachilie in the name of Jesus. Sema pamoja na mimi, Bwana Yesu, umenikomboa tangu sasa kutoka mautini, umeniingiza uzimani, umenitoa katika laana, umeniingiza katika baraka, umenitoa katika magonjwa, umeniingiza katika afya. Hakuna atakayenitesa. Ninatawala, ninamiliki pamoja na wewe. Damu yako imeshanikomboa. Maadui zangu hawana nguvu tena, katika jina la Yesu. Amen. Njoo mama mmoja, mshike mkono huyu, nyanyue, nyanyue tu taratibu, mwachie tu, funguka na mtesi, usirudi tena, nenda, huyu si mali yako, kwa jina la Yesu. Aga. Amen. Amka, simama. Roho Mtakatifu, mtakase mwanamke huyu, furaha yake ionekane. Amen. Simama pale ulipo, sema maneno haya: Bwana Yesu, mbingu na nchi na vyote vilivyomo ndani yake vitanisikia kuanzia leo, vitanitii. Nimehama, nimetoka katika asili ya jangwa, nimeingia katika asali na maziwa. Sintanyang'anywa wala kupoteza haki ya maisha yangu, haki ya uchumi, haki ya afya, haki ya watoto wangu. Kuanzia leo natangaza majira, wakati, siku, mwaka utanitii. Kila kalenda itanitii kwa jina la Yesu. Kila idara ya afya na ya uchumi itatumika pamoja na mimi kwa kunitendea mema katika jina la Yesu. Hakika umenitia mafuta kichwani mwangu ili kutawala, na kikombe changu kinafurika. Roho Mtakatifu, umewaangusha chini wote waliokuja mbele yangu, walioinuka kinyume na mimi, sitawaona tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Listen to me.
Hapa juu anasema Paulo, kama Mungu akiwa upande wetu, nani atakuwa juu yetu? Sema amen, amen. Kuanzia leo hakuna mtu atakaa hapa. Piga kelele, sema hakuna atakayetembea hapa. Hakuna atakayetembelea juu yangu. Sema natawala anga hili. Sema anayeruka leo ataanguka chini, wala hakuna atakayemwokoa. Amen. Tunazo bahasha tulizochukua jana na kuna wale waliochukua juzi hawakurudisha jana. Inawezekana.